Ili kuchuma nini? Mboga. Ehe. Yaani huyo mtu alienda kuchuna, alienda tu kuchuna, hakujua ni matawi gani anachuna, lakini juu wenzake walikuwa njaa akafanya nini? Akaenda kuchuna. Ehe, tuendelee.
Akaja naye wakachukua sufuriani, kwa maana hakuyajua. Basi wakampakulia hao watu ili wale. Nao walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, "Mauti iko sufuriani."
Wakapiga kelele wakasema nini? Mauti imo wapi? Sufuriani. Asante. Asante. Hawakuweza kula. Na siku hizi ukiangalia vizuri, wengi wetu, hata tutumie mfano wetu hapa, chakula tunapika hapo kwa hiyo sufuria kuna nini? Mauti. Na sasa sisi si eti hatujui chakula tunapika, tunajua, si ndio? Hao walipika chakula wajui. Like wewe uende forest, uende kukula chakula hakiliki, si hiyo ni sumu kwa mwanadamu? But right now we tunatumia tunapika mauti. Tunapika mauti. Like when ukiangalia vifo mingi sasa watu wanakufa sababu ya lifestyle diseases ndo zinawaua. And that is why when we talk of reformation, it's not only food na nini na nini, whatever, whatever. Also lifestyle, vile unaishi. Unapata mtu anakula chakula iko sawa 9 p.m. usiku, analala 9:30. Huyo mtu ako sawa? Ako sawa? Ama anakula breakfast, alafu akitembea tembea kwa njia anapata kangumu ama chips ananunua, then lunchtime pia atapika akule. Jioni jioni akitembea hapa na pale atapata smoky na mayai ziko hapo, atapasua moja ama mahindi choma, then jioni akule 6. Juu anajua kukula late si mzuri, anakula supper 6. Huyo mtu ako sawa? Sawa. Nisomee Counsels to Diet and Foods, page 81, paragraph 2. That is CD 81.2. CD 81.2. Nani ako hapo? CD 81.2.
It says, grains, fruits, nuts, and vegetables constitute the diet chosen for us by our Creator.
Yes.
These
Grains, fruits, nuts, and vegetables do what? Constitute the diet given to us by our Creator.
foods, prepared in a simple and natural as a manner as possible, are the most healthful and nourishing. They impart a strength, a power of endurance, and
Yes, they impart a strength, a power of endurance,
a vigor of intellect
and a vigor of intellect. Yani mtu anakuwa mwerevu mwerevu. Unashangaa huyu jamaa bana, akisoma leo Bible verse ameishika. Kesho anakuja ana narrate a spirit of prophecy quote perfectly. Unashangaa hilo ni gani? Kumbe siri iko kwa grains, fruits, nuts and what? Vegetables. Tuendelee.
that are not afforded by a more complex and stimulating diet.
Yes, that are not afforded by a more complex and stimulating diet. Haya, unaona tu we umeenda kwako, umenunua beetroot yako vizuri, umenunua sukuma, umenunua Royco cube, umenunua nini tena? Yaani mtu akiona chakula chako hivi anasema aya, aya, aya. Ama akisikia tu kaharufu kanatokea kwako Umechoma mafuta hadi na tuendelee.
Imeisha.
Imeisha? Fungua pia CD 251.1. Yes, we are talking about herbal remedies and what? Kitchen medicine. Yaani kitu inatoka jikoni yako isikuwe mauti vile tumesoma Second Kings. Ikuwe medicine, sawa? Ikuwe medicine. Yes, umefika hapo 251.1. Topic inasemaje?
It's healthful cookery. Poor cooking a sin.
Healthful cookery. Poor cooking what?
A sin.
A sin. Poor cooking is a sin. Tusome.
It is a sin to place poorly prepared food on the table.
Yes, ngoja. It is a sin to prepare poorly cooked food, to place poorly cooked food on a table. What is a poorly cooked food? If I may ask that question. Eh? That is your assignment. Enda ufanye research. What is a poorly cooked or prepared food? Sawa? Yes. I'll be very glad nikiona watu watakuwa wakitype type majibu hapo group. Poorly cooked food ni food yenye iko hivi, yenye iko hivi. Yeah, nimewaona na nitaenda kuona tu. Tuendelee.
Because the matter of eating concerns the well-being of the entire system.
The matter of doing what?
The matter of eating concerns the well-being of the entire system.
Concerns the well-being of the entire system. Haya, sikiza. Wewe umeenda umepika chakula chako sijui aje aje, umeanza kusikia tumbo inakukoroga koroga, si ndio? Will you go and preach the word?
No.
Will you go? Wacha preaching the word. Will you do your daily chaos? Is it chores or eh? Okay. Utazifanya kweli? Hapana, you will not do them. And the will of God is that we do what? We grow in our health prospers, si ndio? Yes. He wills that our health prospers even as what prospers? Our spirit, si ndio? Vile unasoma Biblia si unakuwa kiimani. Sasa pia ukule chakula ukiukuza mwili wako, usikule chakula kuudunisha mwili wako. Sawa?
Yes.
Yes, read me, achia hapo hiyo quote, utaenda umalizie. Tusome Counsels to the Church, CCH, pages 101, paragraph 5. And the heading is Satan's Most Destructive Device. Is it deceptive or destructive?
Destructive.
Yes, Satan's most destructive device. Yaani ile tu kitu shetani alikaa chini akafikiria for a human being. Hebu soma.
It says, Satan gathered the fallen angels
Haya, sikia. Satan gathered the fallen angels.
together to devise some way of doing the most possible evil to human family.
He gathered them together to devise the most possible way to do what? To do evil to human what?
Family.
Family.
One proposition after another was made,
Yes. Those fallen angels came up with propositions, but Satan himself, tuendelee.
till finally Satan himself thought of a plan.
Hey, Satan himself did what?
Thought of a plan.
Thought of a plan. Satan himself thought of a plan. Which plan was it?
He will take the fruit of the vine,
What will he take?
the fruit of the vine, also wheat, and other things given by God as food,
The fruit of the vine, wheat, and other things given by God as food. Ngoja. CD 81.2 ilituambia Yesu alitupea nini for food? Vegetables, nuts, grains, fruits, si ndio?
grains.
Shetani amezichukua vile zilivyo. Anafanyaje?
It says he will take the fruit of the vine, also wheat, and other things given by God as food,
The fruit of the vine, also wheat, and other things given by God as food,
and will convert them into poison.
and he will convert them into poison. Oh, wewe ukikula sumu utaishi? Eh?
Wewe ukikula sumu saa hii utaishi?
No.
Na hiyo ndo shetani sasa amekuwekea hapo hapo mbele yako, hapo kwa sufuria yako. Ni shetani anaweka ama ni wewe unaweka? Let us be very, very, very keen. You see, right now kuna hizi wines, si ndio? The more zinaishi, the more zinakuwa expensive, si ndio? Lakini wewe ukichukua tu mzabibu uunde hiyo juice yako ukunywe, sitakusaidia. Lakini sasa shetani akaona aichukue aiweke iferment, si ndio? Ikae eti hii wine ni 70 years old, sijui ina cost pesa ngapi na imeferment. Eti beers, mnajua nini naunda beer? Eh? Barley and wheat, ni barley ama wheat? Ambaye chakula ambayo tulipewa na Mungu iwe nini? Iwe ya manufaa kwetu. Hiyo ndo sasa inatuharibu. When someone takes beer, akili yake inakuwa sawa? Eh? Hata I'm very sure mlevi akipita hapa you'll realize, si ndio? Kwa nini? Number one, anapiga kelele, although nasikia wengine hawapigangi kelele. Yeye akishalewa anatulia, anaenda kulala ama anaenda kufanya vitu zake. But that is the poison that is killing us today. Sasa si huyo mtu anaenda kutumia hiyo pombe. Tuendelee.
And convert them into poison which will ruin man's physical, mental, and moral powers.
Physical, mental and moral powers.
Mental,
Yaani wewe venye unakuanga unaweza tembea, unaweza enda mission, visitation, hutaweza, si ndio? Ehe, your mental, akili yako haikui sawa. Akili yako, yani mtu akikuona, like there are these people who've taken a lot of bhang. Mimi nimeona kadhaa na nimeona vile wana behave, si kawaida. Yeah, si kawaida. Unaweza ona huyo mtu yani una realize tu hayuko sawa.
And so overcome the sense that Satan should have full control.
Yes, that it overcomes our sense that Satan should have what? Full control.
Under the influence of liquor,
Liquor, hiyo ni pombe.
men will be led to commit crimes of all kinds.
Yes, thank you. Men will be led to commit crimes. Crimes of all kinds. Nisomee next paragraph.
It says, Satan is taking the world captive through the use of liquor and tobacco, tea and coffee.
Hey, ngoja. Liquor, tobacco, tea. Imesomwa hapo.
And coffee.
Ngoja. Haya, tuache liquor. Najua nyinyi hamlewi, si ndio? Haya, tobacco, tea ndo ni majani, si ndio? Eh? Tea ni majani, alafu tobacco ni ile unasema mimi situmii majani, acha nitumie chocolate.
Yes.
Eh? Ama cocoa. Tuendelee.
The God-given mind, which should be kept clear, is perverted by the use of narcotics.
Narcotics. Hizo ni vitu gani? Ndio hiyo coffee hiyo, si ndio?
Yes.
Hiyo chocolate. Okay, read 105. Mwende mjisomee hapo muone vile the flow iko. 105.5.
Look.
Mwingine anifungulie CD 255.1.
105.5 says, as
What is the heading hapo juu?
Seventh-day Adventist, an example to the world.
Thank you. Who is not an Adventist? Hapa venye tuko hivi. Nani? Okay, the heading is Seventh Day Adventist, an example to what?
To the world.
To the world. Seventh Day Adventist, an example to the world. Are you an example to the world? Eh? Wacha sasa chakula. Chakula tuweke kando, nimewaingilia sana.
Hiyo maneno ingine, are you an example to the world? What is the world? Eh? Hiyo ni assignment ya pili. Assignment ya kwanza ilikuwa gani? Poorly cooked food, si ndio? What are these poorly cooked food and how can someone prepare food poorly? Ya pili, what is the world? Now that the Seventh-day Adventists are an example to where? To the world. What is the world?
It says, as people we profess to be reformers, to be light bearers in the world, to be faithful sentinels for God, guarding every avenue whereby Satan could come in which his temptation to pervert the appetite.
Yes. Yes, that we are guarding every avenue to prevent Satan's what? Eh? To prevent Satan's temptation to pervert our appetites.
Temptation. Our example and influence must be a power on the side of reform.
Thank you. Our example must be a power of what?
Side of reform.
Read the next paragraph.
It says, the only safe course is to touch not, taste not, handle not, tea, coffee, wine, tobacco, opium, and alcoholic drinks.
Thank you. The best way is not to do what? Touch not,
Touch not, taste not.
Taste not, handle not. Kuna ule atumii lakini anapanda. Eh? Atumii lakini anapanda. Yes, so mbona naongelelea alcohol nini hizo chakula? Mostly today chakula tunapika, you see like many of us akishakula ka ugali kake jioni, kakibaki anafanyaje? Eh? Nikisikia hizo murmurings najua. Yes, so when you keep your food, bacteria zinaingia, si ndio? Now that hujaweka any preservative ya kuichunga, bacteria will come and start feeding on that food, si ndio? Tuseme ni ugali umeweka, a bacteria will come feed on it, na we ukikula unafanya nini? Si you go excrete, si ndio? A bacteria will also excrete hapo tu, haina choo eti ilijenga itaenda ndio irudi hapo. So will you be eating food ama waste product ya kitu ingine? Eh? You'll be literally eating a waste product yenye wewe unaona ni chakula. Utakuwa hiyo ni mauti sasa inakuangalia hivi, ndio you'll be feeding on it. So back on my topic, herbal remedies and kitchen medicine. Kitchen medicine. Yes, you see, sometimes unaweza dhani hata una prepare hiyo medicine, but in return you might be preparing a poison, si ndio? Yes, and so you have to be very, very, very keen. Very, very, very keen. Si unaonanga ukienda for hospitali, daktari ana handle carefully medicine, si ndio? Chakula na dawa nakupea na handle very, very carefully, very carefully. Na ndio maana unaona hospitali nyingi wana observe cleanliness, vitu kama hizo. Yeah. So we should also ukiunda chakula chako kichukue kama ni dawa yako. Yani we should eat our food as medicine so that we should not come to eat medicine as our food. Sawa?
Yes.